Unajua maisha ya shule yanachukua asilimia kubwa sana ya mwanafunzi katika maisha yake ya kawaida, sababu unakuwa na muda mwingi unaspendi shuleni, muda mchache unaspendi nyumbani. Kwa hiyo wale watu wa shuleni kuanzia wafanyakazi, walimu na wanafunzi wenzio wanakuwa kama ndugu zako sasa. Kwa hiyo naweza kusema kuna baadhi ya ndugu zangu ambao sikuwaona kipindi kirefu, nimewaona na wenyewe wamefurahi kwa sababu nimerudi kama mtu mwingine pale. Nilienda kama Omari Nyembo, nimerudi kama Ommy Dimpoz.
Okay.
Unajua, kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kidogo kilinipa nani, lakini nimefurahi kwamba hata wanafunzi wanaelewa kwamba Ommy na Idris wametokea hapa na wamefurahia ule ujio wetu tulioenda, tumewa surprise, na wengine tulioacha wanaingia kwenye mitihani.
Okay.
I hope tumewaweka kiakili fresh kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa keeping those people close na kuweza kuwatatulia pia nani zao inakuwa ni vizuri, kwa sababu ni watu ambao wamenifikisha hapa nilipo. Kama mimi huwezi kuamini pale tu kwenye hostel zile za shule nilikuwa nasumbuliwa sumbuliwa na ada pale, na nimekaa pale kwenye hostel za shule bure. Kwa hiyo nilikuja nikasaidiwa nikakaa pale na walimu. Kwa sasa in case yani mwenye shule yule Mgude alinisaidia, kwa sababu ile nikamfuata akamwambia kuhusiana na masuala ya ada ni anasumbua sumbua, akanisaidia kuweza kukaa pale hostel bure.
Kwanza ndoto yangu ya kimziki ndo ilianzia pale shule, kwa sababu nilianza kuperform, kuimba mbele za watu kwenye graduation za shule, lakini kipindi pia namaliza nilikuwa nimeshikilia vitu viwili, nikawa sijui kitu gani sana sana na kihitaji. Cha kwanza, ndoto yangu kubwa nyingine ilikuwa ni kwenda Ulaya. Unajua nilikuwa na rafiki zangu fulani hivyo walikuwa wananishawishi kwamba ukimaliza shule njoo Ulaya. Nikamwambia sasa mimi nataka niendelee na kusoma. Fresh huku ukifika utapiga kazi, utajilipia ada. Unajua kuna watu wengi wanaishi kwa staili hiyo, anafanya kazi, ana save, anajilipia ada. Kwa hiyo na mimi nikaondoka na mawazo hayo, lakini baadaye mziki ukabadilisha yale mawazo, kwa sababu nikaona kama mbona kwa kutumia mziki naweza nikaenda Ulaya tu kirahisi na nikatafuta hela zangu hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo lakini mawazo ndo yalikuwa yalianzia hapo.
Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kingine. Wakati nasoma nilikuwa nafundishwa somo la chemistry na mwalimu Mgude. Sasa pia nilikuwa na tatizo la kuchelewa kulipa ada. Kwa hiyo yeye alikuwa na list. Mimi naweza nikaongea na Msuya, bwana, unajua hela bado sijapata nini. Kwa hiyo sasa basi yeye anaweza akanifavor akaniambia poa, nenda darasani lakini hakikisha wiki hii unaleta. Mgude anaona huyu Msuya anawabeba beba huyu. Basi anaweza akaingia darasani anaandika pale ubaoni chemistry. Alafu anasema sijisikii leo kufundisha. Watu, kwa nini teacher? Anasema kuna mtu hajalipa ada. Anatoa ile list anaanza, wewe umelipa ada wewe? Hebu toka.
We have struggled. Imagine kwanza tumeanza kustruggle kupata uhuru wetu, alafu tunakuja kustruggle tena kwenye maisha. Obviously we are going to go far because we have that unity. We were born through unity. The minute we were organized to fight for our struggle, we joined together in order to fight for something. We should keep that from now on. Ndio maana nasema ukiwa mwenyewe you will never make it. Unity is the big thing. Always be humble. Unatakiwa uwe na heshima kwa kila mtu. Kwa sababu mimi kama mimi hapa nisingekuwa na heshima na shule ya Mbezi, I wouldn't be standing here today. Nisingekuwa na heshima na wanafunzi wa Mbezi, I wouldn't be standing here today. Na waheshimu hadi watu wengine.